Ili pia ukasikiliza somo ya leo, na vile vile kama utakuwa na swali unakaribishwa hapo, kuna kiti ya maswali. Sasa leo hii katika ulimwengu ambao tunaishi, tunaambiwa kwamba ni ulimwengu ambao umeingiwa na hatari. Timotheo wa pili 3:1 ni ulimwengu ambao umevamiwa na hatari. Hatari imeivamia ulimwengu tunaoishi, na hiyo hatari ambayo imevamia ni watu wamedanganywa na kudanganyika. Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa kwanza. Biblia Takatifu inasemaje?
Inasema hivi: lakini ufahamu neno hili
Ndio. Lakini Mungu anatuambia tufahamu neno hili ati siku gani?
ya kuwa siku za mwisho, Za mwisho, kutakuwa nyakati za hatari.
Ehe, Kutakuwa nyakati za hatari. Haya, Biblia ndiko inasemaje?
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa Siku za mwisho,
Ehe, ya kuwa nini? Siku za mwisho ambayo tunaishi saa hii, Kutakuwa nyakati za hatari.
kutakuwa nyakati za hatari.
Unaona ya kwamba Yesu alipotuma mitume ulimwenguni aliambia kwamba siku za mwisho ambayo tunaishi saa hii, ya kwamba wale mitume wakatuandikia habari ya kuwa kutakuwa nyakati za hatari sana. Sasa hatari ambayo itakuwa ni watu watakataa kusikiliza kweli, watakataa kusikiliza kweli na kusikiliza uongo. Sasa hiyo kweli ambayo ulimwengu umekataa, na ndio unapata ulimwengu hakuna amani, ulimwengu haina furaha, ni kwa sababu wanadamu wamekataa kusikiliza ukweli. Sasa hiyo ukweli ambayo wanadamu wamekataa ni nini? 17:17 Injili kwa Yohana inasemaje?
Watakase kwa kweli,
Sasa Mungu anasema tutakaswe kwa kweli, Kumbe hiyo kweli ambayo dunia imekataa ni nini?
neno lako ndiyo kweli. Neno.
Ni neno la Mungu ndio dunia imefanyaje?
Imekataa.
Na Yesu alipeana tahadhari, Mathayo 24 mstari wake ni wa 4 na 5, akasema siku za mwisho watu wasipokaa chonjo, wasipokaa tayari, watamezwa na udanganyifu. Kwa sababu gani? Kinyume cha kweli ni uongo. Sasa wewe usipopokea kweli utapokea uongo. Yesu akasemaje? Soma andiko inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Sasa ni Yesu anasema, akawaambiaje?
angalieni mtu asiwadanganye,
Angalieni ati ya kwamba mtu asije akawadanganya, kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisemaje?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Alafu watafanyaje? Kumbe sasa hivi vile tunaishi, watu wengi wamefanyaje?
Wamedanganywa, danganywa.
Wamedanganywa. Yaani chenye watu leo hii wamepokea ni udanganyifu. Ndio unaona jana tukaona Mungu ambaye anaabudiwa ni Mungu wa uongo. Leo hii tumeona ubatizo ambaye watu wanapatizwa ni ubatizo wa uongo. Kwa sababu gani? Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa nyakati ya udanganyifu sana, watu watakataa neno la Mungu. Lakini wewe usije ukadanganyika. Mungu anakuambia hivi, Wakolosai 3 mstari wake ni wa 16. Mungu anasema uweke neno lake ndani ya moyo wako tena ijae. Lakini sasa hii tukifanya operesheni ndani ya mioyo ya watu, neno la Kristo haimo ndani mwao. Soma andiko inasemaje?
Neno la Kristo, La Kristo na likae kwa wingi ndani yetu,
Ati neno la nani? Lifanyaje? Ehe, kumbe neno la Kristo linavaa kaa kwa wingi wapi?
ndani yetu,
Ili tusije tukafanyaje?
katika hekima yote.
Ili tusije tukadanganywa. Unaona eh?
Ndio.
Neno la Kristo linafaa kukaa ndani mwetu tena kwa wingi, ili tusije tukadanganywa. Lakini saa hii ukichunguza mioyo ya watu, neno la Kristo haipo ndani mwao. Saa hii watu wameweka boli ndani ya mioyo yao. Saa hii ukichunguza mioyo ya vijana wengi, unapata kenye kiko ndani yao ni Manchester, Chelsea, Arsenal na Liverpool, ndio iko ndani ya moyo, si neno la Kristo. Leo hii ukichunguza mioyo ya watu, mioyo ya watu wamebeti, iko kitu ambayo inaitwa betting. Saa hii mioyo ya watu ni mtu anapiga hesabu, nitafanyaje ndio nishinde? Anauliza mtu, nitafanyaje ndio niangukie hii? Tuweke leo hii kichwa Manchester ama Chelsea. Kwa sababu gani? Watu ndani ya mioyo yao hawajabeba neno la Kristo. Lakini Mungu anatuambia Tubebe neno lake ndani ya mioyo yetu ili tusije tukapotea. Sasa hii ukiingia nyumba nyingi za Wakristo, chenye kiko ndani ya mioyo yao ni magombano. Unapata mama na mzee wanagombana, mwishowe mwanamke baada ya kugombanishwa na mumewe, unasikia anaanza kumwimbia asiyekupenda wachana nayo, aye anayekupenda shikana naye. Sasa unapata ndoa nyingi hii watu wanawachana kwa sababu gani? Ndani ya mioyo neno la Kristo haipo. Kwa sababu gani? Shetani amevamia leo hii Wakristo wamekosa kuweka neno la Mungu ndani yao. Sasa tukiwa na neno la Mungu ambaye ndiyo kweli, tunaambiwa tutawekwa huru kweli kweli. Wa kitabu cha Matendo Yohana 8:32 tunaambiwa hiyo kweli itakaa ndani yetu kwa wingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaongozwa na kweli. Soma andiko inasemaje?
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, itawaweka huru,
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ati itafanyaje? Kumbe tukifahamu kweli itatuweka nini?
huru.
Lakini leo hii ukiingia nyumba nyingi saa hizi hawana Biblia. Unapata mtu wako na TV 32 inches. Ako na 32 inches. Akifika saa 1 anaenda kuona Baba Shirandula, Maria na Surutani. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wake neno la Kristo haipo. Unapata mtu ameweka, amenunua uva, amenunua 5,000, 5,000, lakini Biblia shilingi 700 hana. Huyo mtu wako kwenye giza. Ndio unaona ukiingia sasa kwa ploti unasikia mtu ameweka uva, unasikia tu kanungo kanungo, inadunda mpaka mabati inatingika. Unasikia tu kadungo kanungo eteko, kwa sababu neno la Mungu haimo ndani mwake. Lakini Mungu anatuambia inafaa neno la Mungu ikae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu ni siku za mwisho. Jinsi Mungu anavyotumana, anatuma manabii, anatuma mitume wakumbusha watu neno la Mungu likae ndani yao kwa wingi. Saa hii kama una Biblia, enda chukua uva, chukua TV ukauza ukanunua Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo taa inayostahili kuongoza watu katika ulimwengu. Sasa leo hii tutaona somo ya leo ambayo inafundisha ya kuwa mtu akifa huwa anaenda wapi? Kwa sababu leo hii dunia ambayo tunaishi, watu wanaamini mtu akifa, wengine wanaamini anaenda mbinguni, wengine wanaamini mtu akifa huyo mtu ako kaburini, wengine wanaamini mtu akifa anaweza zaliwa mara ya pili akija akiwa kiumbe kingine. Lakini Biblia ndio itatufundisha, kwa sababu watu wamedanganyika. Na leo hii unashangaa watu wanaenda mpaka makaburini, wanapiga magoti kwa makaburi za baba zao, makaburi za nyanya zao, makaburi za babu zao, wanapiga magoti wakiabudu mpaka watu waliokufa. Leo hii kuna watu wanaoamini mtu akifa ana uwezo wa kuombewa. Leo hii Ukristo, ukiuliza baadhi ya Wakristo wanasema mtakatifu fulani aliyekufa mwaka fulani anatuombea. Vile vile ukiuliza Waislamu leo hii kwa msikiti wanaamini mtu mwenye amekufa anaweza ombewa. Ndio unaona Mtume Muhammad baada ya kifo chake Waislamu wamebaki wakisema tumswalie mtume. Yaani unamwombea mtu aliyekufa. Ndio unaona saa hii ukiingia msikitini unasikia tumswalie mtume. Ukiuliza yeye mtume ako wapi, wanakuambia yuko kaburini. Sasa utaombeaje mtu aliyekufa? Unaona? Sasa hizo ni imani zenye ziko duniani, lakini tutauliza Mungu ndani ya kitabu chake, mtu akifa ana faida gani juu ya wanadamu? Na mwenye anaamini mambo ya wafu, huyo mtu ako kwenye mzimu, na leo hii mzimu umeingia kanisani na mapepo leo hii inasumbua watu kanisani. Ndio unaona kila Jumapili watu wanatolewa pepo. Kwa sababu gani? Wameamini mzimu inayokaa ndani yao. Sasa leo hii tunataka tujifundishe watu wote ambao wanakufa ama waliokufa wako wapi? Nataka tuulize Biblia. Leo hii ukiingia kanisani unapata watu wanaletwa mpaka kanisani waliokufa, lakini Mungu ndani ya Biblia ataweza kutufundisha. Kwanza kuna kitu ambacho Mungu aliumba kuliko vitu vyote duniani, ni mimi na wewe mwanadamu. Katika viumbe vyote ambaye Mungu aliumba akatengeneza vizuri akafinya kwa mikono yake ni mwanadamu. Sasa kama mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu alitumia matirio gani ama alitumia njia gani kumtengeneza huyu mtu?
Wa 7, alafu tuingie kwenye somo yetu sasa. Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7. Biblia Takatifu inasemaje?
Anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ehe. Ati Bwana Mungu Bwana Mungu akamtengeneza mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Kumbe kuna vitu viwili Mungu alitumia. Alitumia udongo wa nini? Wa ardhi, si ndio eh?
Ndio.
Baada ya kutengeneza mtu, baada ya kumuumba mtu, ameumbwa kutoka ardhini. Baada ya kutengeneza, Mungu akamfinya, akaona mtu amekuwa mfano wake, lakini huyo mtu hakuwa mkamilifu. Mungu akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa huyu mtu mwenye aliumbwa na Mungu ambaye ametengenezwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa nafsi ya hai. Mungu akamweka katika shamba la Edeni, akamwambia, wewe mwanadamu, kwa sababu huko hai. Mwanzo 2 mstari wake ni wa 16, 15 inasemaje?
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Sasa huyu mtu ameumbwa kutoka kwenye mavumbi na akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Mungu akamtoa huyo mtu akamweka wapi?
akamweka katika bustani ya Edeni
Akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu. Sasa huyu mtu mwenye ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi pamoja na pumzi ya uhai akamwambiaje?
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Sasa Mungu akamwagiza mwanadamu, matunda ya bustani unaweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema
lakini ambaye ni ya ujuzi wa mema usifanyaje?
na mabaya usile, usile, kwa maana siku utakapokula
Atusifanyaje? Kwa sababu gani? Ndiyo, wakati utakapokula hayo matunda utafanyaje?
matunda ya mti huo utakufa hakika.
Unaona, lakini mwanadamu alitii? Hakutii.
Hakutii.
Si unaona eh? Mungu akamwambia wakati utakapokula utakufa, lakini kabla hajakula alikuwa hai. Kwa sababu gani? Mwili pamoja na pumzi ilimfanya hawa hai. Wakati alipokula ile matunda, Mungu akasemaje? Kitabu cha Zaburi 104 mstari wake ni wa 29. Mungu akasema kwa sababu mwanadamu ameingia kwenye dhambi, ametenda Mungu dhambi, na hadi ya dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa Mungu akaja akasemaje? Zaburi 104 mstari wake ni wa 29 inasemaje?
Wewe waficha uso wako,
Sasa Mungu anaficha uso wake, hao wanadamu wanafadhaika.
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
Ati Mungu anaondoa nini?
pumzi yao, wanakufa,
Ehe. Kumbe Mungu akiondoa pumzi watu wanafanyaje?
wanakufa,
Mungu akiondoa pumzi watu wanafanyaje?
wanakufa.
Na Mungu aliumba mwanadamu na mavumbi, alafu akapulizia nini?
Pumzi ya uhai
Alafu mtu akawa nafsi.
hai,
Lakini Mungu akiondoa pumzi mwanadamu anafanyaje?
anakufa.
Anakufa, si ndio eh? Sasa tuulize Mungu, huyo pumzi ambaye mwanadamu akiwekewa akiondolewa ni nini? Ni nini hiyo pumzi ambaye Mungu aliweza kupuliza kwenye mapua ya mwanadamu? 27:3 kitabu cha Ayubu. 27 mstari wake ni wa 3 kitabu cha Ayubu. Biblia inasemaje?
Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu, na roho ya Mungu ii katika pua yangu.
Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu. Ati nini? Hey, kumbe chenye iko kwa mapua inaitwaje?
Roho ya Mungu, pumzi ya uhai,
Kwenye Mwanzo ameitwa nini? Lakini kwenye Ayubu imeitwaje?
roho ya Mungu,
Kumbe hiyo pumzi ni roho ya nani?
roho ya Mungu
Mtu akifa hiyo roho inafanyaje?
inaondoka,
Inaondoka. Tuulize, ikiondoka inaenda wapi? 12:7 kitabu cha Mhubiri. 12:7 kitabu cha Mhubiri. Hiyo roho ambayo wewe unapumua ambayo inaitwa pumzi, hiyo si yako. Mavumbi ndiyo wewe, kwa sababu umetoka mavumbini na mavumbini utarudi. Soma andiko inasemaje?
nayo mavumbi huirudia nchi.
Nayo mavumbi. Kumbe mtu ambaye ametengenezwa kwa mavumbi anarudi wapi?
Mavumbi, mavumbi, mavumbini.
Anarudi wapi? Kwa sababu ametoka wapi?
Nayo roho
Lakini roho kwa sababu ni ya Bwana.
kumrudia Mungu.
Kumbe hiyo roho ya Bwana inamrudia nani? Kwa sababu ni ya nani?
Mungu ndiye aliyetoa, ndiyo
Ni ya Mungu, si ndio eh? Sasa Mungu ndio anarudisha pumzi yake mwenye alitoa, lakini mwanadamu anarudi wapi?
mavumbini.
Mwanzo 3:18, mavumbi utarudi. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi,
Lakini shetani akakuja akasema hapana, mtu akifa hawezi enda. Soma andiko inasemaje?
inasema hivi,
Mwanzo 3 mstari wake ni wa 18.
18 inasema, michongoma na miiba itakukusia,
Ehe, ndio. Hey, michangoma na miba itakuzuia, itakufinya, nawe utakula mboga za kondeni,
nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
kwa jasho la uso wako utakula chakula hata.
hata utakapoirudia ardhi,
Kumbe mwanadamu alitoka wapi?
ardhini, mavumbini,
Alitoka wapi? Na mtu akifa anarudi wapi?
ardhini,
Lakini sasa tunaambiwa mtu akifa anaenda wapi?
mbinguni,
Na sasa ndio ukifika siku ya mazishi unapata wachungaji wanasema huyu mtu akufe haraka, huyu mtu tumuzika haraka, aenda akule lunch wapi?
mbinguni,
Kana kwamba walipeleka wapishi huko wa kupiga lunch mbinguni. Huo ni uongo. Mungu anasema mtu akifa anarudi mavumbini kwa sababu alitoka wapi?
mavumbini,
Lakini sasa tunaambiwa mtu akifa anaenda wapi?
mbinguni.
Wako opposite na nini?
Na Biblia
Wako opposite na Biblia. Sasa tuulize Biblia.
ndiyo
Ni kweli Biblia watu wakifa wanaenda wapi? Yohana 5:28.
Yohana 5:28.
Lakini mafundisho ya uongo ya ambayo imevamia makanisa leo hii, imevamia wanadamu, wanaamini mtu akifa ana uwezo wa kwenda kuongoleshwa kwa sababu yuko mbinguni. Soma andiko inasemaje?
Msiambie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu
Msistajabie maneno haya, saa inakuja. Ati nini?
wote walio makaburini, makaburini,
Kumbe watu wote, ati watu wote wako wapi? Kumbe saa inakuja ambayo inakuja ambayo itapata watu wote wako wapi?
makaburini,
Lakini saa hii tunaambia watu wako wapi?
mbinguni,
Unaona, hiyo ni uongo, ni uongo wa shetani ya kwamba mtu akifa anaenda wapi?
mbinguni.
Maliza andiko inasemaje?
Inasema hivi, watasikia sauti yake, watoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ehe, watafanyaje? Ehe, kwa ufua nini? Kumbe watu wema na watu wabaya wako wapi?
Kaburini,
Wakati Yesu atakapokuja watasikia sauti, watoka wapi? Sasa mimi nauliza wale matapeli, wale wachungaji wa kora wanaofundisha mtu akifa anaenda mbinguni.
makaburini,
Sasa Yesu akija atafufua nini? Na tena anakuja kufanya nini? Kama watu wakifa wanaenda mbinguni, Yesu akija atafufua nini? Unaona? Sasa Yesu anasema watu wote wako makaburini, lakini makanisa ya wakora wanasema watu wakifa wanaenda wapi?
wanaenda mbinguni.
Ndio unaona saa hii kuna movie Nigeria na Tanzania, mtumishi.
Ndio,
Saa hii wa Nigeria wana act movie ati mtu akifa, kama mama alikufa kwa boma na aliacha watoto, mzaa ao bibi mwingine.
ndio,
Unasikianga huyo mzee anaoa bibi mwingine analeta. Alafu huyo mzee akioa bibi kwa sababu mama aliacha watoto akafa.
ndio,
Unapata huyu mke wa pili anaanza kutesa nini?
watoto
Anaanza kutesa watoto. Sasa unasikia ati ule umuzimu ya mama inarudi. Unasikia mama amerudi, anapiga mama mwenye ameolewa kwa boma. Anampiga kwa sababu anapiga nini?
watoto wake
Sasa watu wanaamini mtu akifa anaweza kurudi kwa boma.
anaweza kurudi kwa boma.
Wengine wanaamini ati sahi enda hapa Western utashangaa sana. Yaani jeneza inachongwa kama imesimama. Jeneza inasimamishwa vizuri. Alafu mzee akifa kwa boma wanamzika kama amekaa chini. Alafu anazika kwa milango. Milango kaburi, jeneza inaangalia mlango ya boma. Yaani mzee anazikwa akiangalia boma, mtu asiingie. Sasa watu wanaamini mtu akifa anazikwa lakini yuko Sasa watu wakifa wanaenda mpaka wanaongelesha maiti.
Yuko hai,
Kama mimi ni Mkale, sisi kwetu huko Marakwet, wale ambao hawajapokea Yesu, maana si Wakale wote, wanaamini mzee akifa na alikuwa na ng'ombe nyingi, wanaendanga kila mwaka, inaitwa ukumbusho. Tunaenda tunamwagia mzee mrithi. Mzee anamwagiwa kwa kaburi nini? Maziwa mala.
maziwa
Ati tunakumbusha ng'ombe zake, akunywe maziwa ng'ombe zake. Wanazunguka nini?
kwa kaburi.
Makaburi. Kwa sababu gani? Ni mafundisho yaliyoingishwa uongo. Lakini Mungu anatuambiaje? Mhubiri 9:5. Mungu anasema mtu akifa hana lolote, hana lolote kabisa. Kumbukumbu lake limesaulika. Huyo mtu hata umuombee, hata umpatise, hata umunyunyuzie maji, yeye hawezi kumbuka chochote. Kwa sababu gani? Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi Mhubiri 9:5, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Hey, ati kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini waliokufa, kumbe wafu waliokufa hawajui nini?
lakini wafu hawajui neno lolote, hawajui neno lolote.
Teremka chini.
Inaendelea kusema hivi, wala hawana ijira tena,
Ehe, wala hawana ishara tena.
maana kumbukumbu
Ati nini?
lao Limesauliwa.
Limefanyaje? Lakini saa hii si watu wanaenda ukumbusho ya wafu.
Waenda kukumbusha wafu.
Yaani siku ya mazishi mzee alikufa kwa boma, akaacha watoto na akaacha mama. Sasa wakati wa mazishi mzee alikuwa na ng'ombe, wakachinja siku ya mazishi. Wakati wa ukumbusho wachungaji, kwa sababu waliweka uongo ati siku ya mazishi wanaenda wanakumbuka mtu baada ya siku 40, si ndio?
Ndio.
Wanakifika siku ya ukumbusho wanachinja kuku, wanaacha mama ni mjane, watoto ni yatima, wamekula siku ya mazishi ng'ombe, siku ya ukumbusho wamekula nini?
Kuku.
Alafu ukumbusho ingine inakuja anamalizia kondoo yenye libaki, mama anabaki akiwa nini? Masikini.
Maskini.
Ndio unaona matapeli wanasema mtu akifa kuna ukumbusho. Ukiona kanisa yote duniani wanaoenda ukumbusho ya wafu wanakumbuka mtu aliyekufa, hiyo si kanisa la Mungu, linafundisha uongo, kwa sababu kanisa la Mungu halina ukumbusho ya wafu. Kwa sababu gani, mwalimu wangu?
Ndio.
Marko 12:28.
Marko 12:28.
Mungu amepiga marufuku ukumbusho ya wafu. Mungu ajui watu waliokufa, kwa sababu waliokufa hawana faida yote duniani. Ndio unaona sahi kwa stage mtu akifa, huenda alikuwa anafanya stage fulani, unasikia analetwa mpaka kwa stage ajue penye alikuwa anafanyia kazi. Lakini Mungu anasema huyo mtu afanyaji ajui neno lolote.
Lolote.
Lakini sahi mtu akifa, kama alikuwa anafanya kwa pikipiki ama anafanya kwa gari, siku ya mazishi wanaleta mpaka kwa stage ya nini?
Ya magari.
Alafu ati akumbushe ati yeye ilikuwa nini?
Ukumbusho
Stage yake anaenda ya mwisho, anakumbuka ya mwisho.
Ya mwisho.
Lakini Mungu anasemaje? Soma andika, anasemaje?
Inasema hivi, yeye sio Mungu wa wafu,
Ndiyo. Kumbe Mungu wa Biblia si Mungu wa nini?
Wafu, bali wa walio hai.
Kwa sababu gani hiyo? Ehe. Kumbe Mungu ndani ya Biblia si Mungu wa nini?
Wafu.
Lakini leo hii watu wanapeleka mpaka maiti kanisa.
Kanisani.
Kanisa ni nyumba ya kufanyia nini? Ibada, si ndio?
Ndio.
Lakini Mungu wenye wanafanyia Mungu ibada ni walio hai, si ndio?
Ndio.
Lakini saa hii kwenye kanisa wanaingisha nini?
Maiti.
Na Mungu anasema yeye si Mungu wa nini?
Wafu.
Kwa sababu saa hii uongo imevamia kanisa la nani?
La Mungu.
Saa hii kanisani uongo imevamia. Unapata mtu alikufa, siku ya mazishi kabla hajazikwa anapelekwa kanisani ati wamubatize na wafanyie maombi ya mwisho. Uongo. Watu wakifa, mtumishi, wanaenda wapi?
Ndio. Tuulize Biblia.
49:11 Zaburi
Zaburi 49
11. Leo hii unashangaa mpaka mtu akifa unapata anazikwa ndani ya kanisa. Yaani mtu akifa, Kati kwa sababu alikuwa mtakatifu. Unasikia St. Paul, unasikia St. Peter amezikwa ndani ya kanisa.
Kanisa.
Lakini nataka tuulize Biblia. Biblia wewe, watu wakifa wanastahili wapelekwa wazikwe kanisani ama wanastahili wapelekwa wapi? Soma andika, nasemaje?
Inasema hivi, makaburi,
Ehe. Ati watu wakifa nini?
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Hata Kumbe makaburi ni nyumba za watu waliofanyaje?
Waliokufa.
Lakini leo hii wa makaburi inapelekwa ndani ya nini?
Ndani ya kanisa.
Kinyume na nini?
Biblia.
Ukiona kanisa inazika watu kanisani, watu wanazikwa kanisani, hiyo si kanisa la Mungu. Ufanyaje? Uame mchana tena mbele ya macho ya watu. Kwa sababu gani? Waliokufa Mungu hana ushirikiano na wao, kwa sababu hawawezi kumwimbia Mungu, hawawezi kumsifu Mungu, hawawezi kuhubiri, hawawezi sikia neno. Kwa sababu gani? Mambo yao ya hapa duniani yamekwisha. Sasa wale ambao wanasemanga ati mtu akifa anarudi unasikia ati baba alikufa alafu tena akarudi wapi?
nyumbani, Akarudi nyumbani.
Akarudi kwa ndoto, si ndio?
Ndio.
Tuulize Biblia, mtu akifa anaweza rudi nyumbani? Ayubu 7 mstari wake ni wa 9 na 10. Lakini leo hii matapeli, unasikia mtu anakuja kanisani, Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka sana, napenda Yesu. Lakini jana nilipokuwa nimekaa hapo nje, baba mwenye alikuwa amekufa akakuja. Tuulize Biblia, ni kweli alikuja? Alafu sasa pastor anasema rapaka shandaraba. Hiyo ni kama sasa damu ya ukoo kwenyu inawafuata. Lakini tuulize Mungu. Mungu ndani ya Biblia anasemaje? Mtu akifa anaenda wapi? Anarudi nyumbani. Soma andiko anasemaje?
Ayubu 7.
Kitabu cha Mhubiri 7:9. Mhubiri 7 ama Ayubu 7:9.
7:9.
Inasemaje?
Kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
na kutoweka, na hivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni,
na hivyo hivyo yule ambaye anashuka kuzimuni
hata zuku Hatazuku tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, nyumbani kwake, nyumbani kwake.
Atazuka tena. Ati atarudi wapi? Ati atarudi wapi? Kumbe mtu akifa hawezi kurudi wapi?
Hawezi kurudi nyumbani,
Lakini sasa tunaambiwa mtu akifa anaweza rudi wapi?
anaweza kurudi kusumbua mama
Kwa sababu hiyo ni mafundisho ya mashetani.
ya shetani.
Mtu akifa hawezi rudi. Sasa chenye narudingi ni nini? Maana saa hii ukienda Nyanza unasikia mtu akifa, kama ni kijana alikuwa reserve kwa boma, alafu akasema kwa sababu wamenikosea nyumbani, akaenda Nairobi akaenda, akatoka reserve akaenda Nairobi kazi, si ndio?
Kazi. Ndio.
Wakati mauti ilimpata huko, kwa sababu alisema nikifa msinizike nyumbani. Siku yenye anakufa wanamuweka kwa jeneza, alafu watu wa reserve wanakuja wanachukua mwili wapeleka wapi?
Nyumbani.
Wapeleka nyumbani, si ndio?
Ndio.
Unasikia wanaweka mwili kwa gari, alafu baada ya kuweka mwili kwa gari, driver anaingia ndani, wimbo inaanza kuimbwa ya kuimba warudi wapi?
Nyumbani,
Wanapoanza kuimba, driver anaakisha gari chwa gwi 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 gwi, brum, inazima. Chwa gwi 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 gwi, brum, inazima. Haya, gari haiendi. Gari haiendi. Unasikia mzee mmoja wa ndefu anakuja anasema, oh, tumejua huyu kijana alisema nikikufa msinizike wapi? Nyumbani.
nyumbani,
Sasa kwa sababu gari imekataa kwenda, wanasema huyu kijana alikataa kuzikwa nyumbani kwao. Sasa wanaita wazee, wanaita shangazi. Shangazi, ongelesha mtoto arudi nyumbani, twende tumzike nyumbani.
Nyumbani.
Wao wanaongelesha shangazi, anaongelesha mama, anakuja anaongelesha baba, anaongelesha kijana, wanaingia kwa gari. Driver anakisha gari chwa gwi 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 gwi, brum, pu, inakufa. Chwa gwi gwi gwi, brum, pu, inakufa. Wanasema oh, tumejua siri. Ili huyu kijana aende nyumbani, tubadilishe kichwa iangalie Nairobi, mguu iangalie reserve. Tukienda wanajua yeye ako Nairobi. Unasikia driver amebadilisha jeneza, unasikia chwa gwi gwi na gari ne.
Naenda.
Kumbe wamefanya nini mche? Kwa sababu walikuwa wanasema mtu akifa anafanyaje? Anasikia na tena anajua, kwa sababu ni mafundisho ya nini?
Anajua. Ya mashetani.
Sasa yenye inarudingi ama yenye inabadilishwa kuwa mtu, wanabadilisha, wanasema mtu akifa anaweza rudi nyumbani. Wakorintho wa pili 11:15. Chenye narudingi sio mtu. Mtu akifa hawezi rudi. Mtu akifa hawezi rudi nyumbani tena, ajui mahali pake, ajui penye anafanyia kazi, ajui na penye anaenda. Kwa sababu gani? Kazi yake imeisha. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, wala si ajabu.
Soma anzia 11 inasema 13.
13, maana watu kama hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wao mfano wa mitume wa Kristo,
Kumbe watu kama hawa ni mitume wa uongo, wanatenda kazi kwa ila. Kumbe mitume wa shetani wanajigeuza wao mfano wa nini?
mitume wa Kristo.
Ehe, swala si ajabu.
Wala si ajabu, maana shetani
Ati nani anafanyanga nini?
mwenyewe hujigeuza, hujigeuza
Ati anafanyaje? Kumbe leo hii mtu akifa, shetani anaweza jigeuza afanane na nini?
na huyo mtu.
Alafu mtu akikataa kwenda unasema ati ni mtu. Si mtu, ni mshetani anajigeuza, anaweza vaa umbo lolote. Lakini watu sasa wanaamini ni wa saa hii.
Ni watu.
Zamani mimi ninajua mtu alipokuwa anakufa, nilipokuwa mtoto mdogo tulikuwa tunaenda mazishi. Maana saa hii ujue kifo imekuwa kawaida. Saa hii watu wakifa ni kama kuua kuku kwa boma. Yaani watu saa hii wanakufa kama ndege. Zamani mtu alikuwa anakufa, unapata gari mweko kitambaa nyekundu. Saa hii mtu akifa anaweka kitambaa gani?
Nyeupe.
Kwa sababu saa hii kifo imefananishwa na harusi.
Wanasema harusi ya mwisho
Saa hii watu wamependa watu waliokufa kuliko walio hai.
kuliko walio hai.
Ndio unaona uzamani mazishi ulikuwa naenda, watu wanalia, watu wanasirai kwa mazishi. Lakini saa hii kwa mazishi ya leo hii watu hawazirai. Mimi nakumbuka nilikuwa naenda mazishi nikiwa katoto, wamama walikuwa wanalia mpaka wanasirai, wanalambishwa sukari. Lakini saa hii ukienda kwa mochari, wanapoenda chukua mwili, unasikia kwa mochari hapo kando wanapiga chips. Watu wamekaa wanaongoja mwili na wanakula chips. Maana kifo imekuwa kawaida. Leo hii watu wamependa waliokufa kuliko walio hai. Kwa sababu gani? Tunaishi siku za hatari sana. Mwenye swali akae hapo. Huyo ndugu alikuwa na swali eh? Watu waliokufa hawana kumbukumbu tena. Mungu amesahau kwa sababu kazi yao zimeisha. Mungu anataka watu wanaomtumikia. Mungu anataka watu wanaomtumikia. Tusome andiko la mwisho, Ufunuo 14:13. Watu wanasema mtu akifa anaweza batizwa. Mtu sai kanisani, mtu ni amekufa alafu anabatizwa na maji. Ati kwa sababu huyu mtu alikuwa mwenye dhambi, wacha tumpatize Alafu Yesu amsamehe. Mwacha niwaambie, wewe ukifa ukiwa hai, hii ndio nafasi yako, haujui nafasi ya kesho. Saa hii ndio inastahili umpokee Yesu, maana kifo ikikupata kama bado hujapokea Yesu, hata wakubatize siku ya mazishi, hata wakunyunyuzia maji, wewe huwezi badilika. Kwa sababu gani? Matendo yako yamekufuata. Soma andiko inasemaje?
Nikasikia sauti kutoka mbinguni
Sasa sauti inatoka mbinguni ikisemaje?
ikisema, andika heri, andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Ndio. Andika heri. Hey, heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika
Naam, anasema Roho, wapate kupumzika baada ya kutoka kwenye adhabu zao.
baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao, matendo yao, matendo yao yafuatana nao.
Kwa kuwa nini? Ati nini? Rudia tena. Yanafanyaje? Kumbe mtu akifa nini inafuata?
Matendo
Matendo yake. Akiwa mwizi bado akifufuliwa nini itapata yeye?
ni mwizi,
Akiwa msharati akifufuliwa nini itafuata?
msherati,
Akiwa muuaji akifa nini inafuata?
uuaji, inafuatana nao
Kwa sababu matendo inafanyaje? Akifufuliwa siku za mwisho atahukumiwa kwa matendo ya mtu mwenye haki.
yake.
Akifa nini inafuata?
Haki.
Lakini sasa tunadanganywa, mtu akifa ati anaweza wa kuombewa. Huo ni uongo. Sasa tengeneza maisha yako kama bado uko hai, maana kaburi imechungulia kila mtu. Kila mtu duniani kaburi imechungulia. Haujui maisha yako ya kesho. Badilisha njia zako kabla Yesu hajarudi, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Yesu mambo ni mawili, aidha kupata ukiwa hai hujabadilika, ama kupata kaburini kama hujachange. Sasa saa hii ndio nafasi nzuri uamini Yesu, ukubali njia zake, naye akusafishe, akutakase, ili unapoingia kaburini ama wakati atakapokuja ghafla, basi uingie katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu saa hii unapata watu wanatembea wakiwa oga, wanaogopa kifo. Unapata mtu anatembea na mafupa ya nguruwe kwa mfuko, ati ndio inamkinga asikufe. Patie hiyo microphone. Yes, ulikuwa umesema unaitwa nani?
Samuel.
Samuel, mimi naitwa Dan. Naona ulikuwa na swali ya ubatizo na uongee kwa nguvu.
Kwa kwanza, swali langu la kwanza ni kuhusu mambo ya kifo. Umesema nyumba ya milele ya wafu ni makaburini.
Ndio.
Swali, hawa ambao wanakufa kwa kuchomwa na mioto ama baharini, makaburi yao ni yapi?
Makaburi yao ni yapi?
Swali la pili, wana wa Israeli walipokuwa vitani, tunaambiwa kuna mwanajeshi mmoja wa Israeli ambaye alifariki, lakini kwa sababu ya vita kuwa vikali, alichukuliwa na kutupwa kwenye shimo moja kule vitani, na kwa bahati nzuri ama mbaya, lile shimo lilikuwa limezikwa watu.
Ndio. Ndio. Watu.
Lakini miujiza ambayo ilifanyika pale, yule mtu alipotupwa pale kaburini, badala ya kubakia pale akiwa mfu, alifufuka
Mifupa yake, aligusa mifupa ya watu ya Elisha wa Mungu akafufuka.
na akafufuka. Je, wakati umesema aliyekufa hana manufaa yoyote katika walio hai, yule ambaye alitupwa pale akiwa maiti alifufuka kwa nini?
Sasa alifufuka kwa nini?
Swali la tatu.
Kwanza tujibu ya kwanza alafu tujibu ya pili, sawa eh? Umeuliza ya kwanza ya kwamba wale ambao hawajazikwa kaburini, si ndio eh?
Ambao wamekufa baharini, makaburi yao ambao ni nyumba ya milele iko wapi?
Ambao wamekufa baharini, si ndio eh? Sasa mpatie huyo Ufunuo 20:13.
Bahari ikawatoa wafu walikuwamo ndani yake,
Sasa Yesu wakati atakapokuja mara ya pili, hao ambao walizikwa wakafa baharini, bahari itafanyaje?
itawatoa waliokuwamo ndani yake,
Kumbe bahari itatoa waliokuwa ndani yake.
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu walikuwamo ndani yake,
Kumbe huko mautini na kuzimuni na baharini zitatoa watu waliokuwa wapi?
ndani yake,
Ni hivyo tu.
wakahukumiwa kila mtu kadri ya matendo yake.
Ni hivyo tu. Yesu akija mara ya pili, maana ndiye atafufua watu wote. Sasa yeye akifufua ya kwamba wale ambao hawakufanya mema watafufuliwa waunguzwe, wale waliotenda mema watapata uzima wa milele. Lakini kwa swala tuseme sahi mtu akifa na mna uwezo wa kumzika huyo mtu, hamjamtupa baharini, Mungu anasema pelekeni yeye kaburini. Si kwa kupeleka kanisani azikwe huko ndani, hiyo ni kinyume. Swali la pili ukauliza, akaulizaje? Hebu mpatie arudie.
Vitani wana wa Israeli wakipigana, mmoja wa wanajeshi aliuawa. Kwa sababu ya vita kuwa vikali, alitupwa kwenye shimo moja ambalo lilikuwa kaburi mlimozikwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Lakini maajabu ni kuwa yule maiti ilifufuka.
Je, umesema aliyekufa ana manufaa kwa yule ambaye yuko hai?
Hana manufaa kabisa. Kwa sababu gani? Sasa huyo mtu ndiye akuwe na manufaa, si alifufuliwa? Lakini kama umekufa hauna faida yote, kwa sababu huwezi mtukuza Mungu, huwezi muimbia Mungu. Lakini ukifufuka, si huyo tu peke yake ndiye alifufuka. Hebu mpatie nikuonesha hata mwingine mwenye alifufuka. 9:40 Matendo ya Mitume. Hata Petro alifufua mama alikuwa anaitwa Dorcas. Na mitume na manabii walifufua watu. Sasa hawa wakiwa hai ndio wana uwezo wa kumtukuza Mungu. Lakini kama wamekufa hawana uwezo. Soma andike inasemaje?
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea kwa yule maiti,
Petro akatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, akamwendea yule maiti aliyekuwa amekufa, akanenaje?
akanena, Tabitha, ondoka.
Tabitha, ondoka.
Naye akafumbua macho yake,
Naye Tabitha akafungua macho yake, akafanyaje?
na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Kumbe Petro alimfufua mama alikuwa anaitwaje?
Tabitha.
Unaona? Sasa akifufuliwa kama amekufa ana uwezo wa kusifu Mungu. Ndio unaona Mungu anasema wafu hawezi kumsifu, lakini akifufuliwa si yuko hai, amerudishiwa pumzi, basi yuko na uwezo wa kumsifu Mungu.
Hujanijibu swali langu. Ile maiti ambayo ilikuwa kaburini ilitupiwa maiti nyingine.
Ni mifupa ya mtumishi wa Mungu Elia. Unaona? Sasa ilipogusa hiyo maiti, ilipogusa ile mifupa ya Elisha, sawa?
Basi haya,
Sasa huyu mtu akaamka. Ujue ni kwa nini?
umesema aliyekufa ana manufaa yote,
Kabisa. Simpatie nikuoneshe Marko 12:28.
Marko 12:28 inasema hivi, 12:28 inasema yeye si Mungu wa wafu, bali walio hai.
Inasemaje? Ndio. Yeye sio Mungu wa wafu, Haya, mpatie. Si unaona hiyo Mungu anasema yeye si Mungu wa nini? Ongea na microphone yako.
si Mungu wa wafu,
Lakini ni Mungu aliyo nini?
hai.
Haya, sasa huyo mtu penye aligusa mifupa, huyo mtu akawa nini?
Aliyekufa akafufuka.
Huyo mwenye alikuwa amekufa, si ndio?
Ndio, ndio.
Akafufuka. Sasa kulingana na yeye andiko, anafaa tukuze Mungu akiwa hai ama amekufa? Kulingana na andiko.
Okay,
Kidogo tujibu tu andiko. Kulingana na andiko, yule mwenye amekufa na mwenye amefufuka, nani anaweza mtukuza Mungu?
aliye hai.
Haya, ni hivyo tu. Hata wewe saa hii badilisha tu njia yako kabla Yesu hajarudi. Maana ukifa huwezi msifu Mungu.
Haya, swali la mwisho. Umetuambia wafu wote nyumba zao za milele ni makaburini.
Biblia imesema, si mimi.
Haya, sawa. Tunaambiwa wakati Stefano alikufa, tunaelezwa kuwa alionekana akiwa katika mkono wa, wakati alikufa alionekana akiwa ameketi sawasawa na Ibrahimu baba wa imani kwenye wakiwa na Mwenyezi Mungu mbinguni. Basi kama mili zote ziko makaburini zinangoja siku ya hukumu, Ibrahimu na Stefano walipatikanaje mbinguni wakiwa kwa mkono wa kulia wa Mungu?
Kwanza hii andiko isemi Stefano alikuwa mbinguni. Matendo ya Mitume 7:56 inasemaje? Stefano aliona Yesu akiwa mbinguni kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Tazama, Sasa Stefano anaona mbingu imefunguka
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa mpatie. Kumbe mwenye alikuwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Aendelee na andiko. Stefano naye alifanyaje alipokufa?
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Tazama nini? Kumbe mwenye alikuwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
Mwana wa Adamu, sio Stefano.
Kumbe sio Stefano, si ndio? Ataramka chini.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
Wakafanyaje? Wakamrukia Stefano kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni mwa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Teremka chini. Wakampiga Stefano kwa mawe, akisemaje? Pokea, Teremka chini.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akafanyaje? Alafu Twende chini.
Akisha kusema haya, akalala.
Akafanyaje? Ateremka chini.
Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake.
Na Sauli Kwa kuwa kwake. Teremka chini. Wakamchukua wakaenda wakamzika.
Siku ile kukatokea adha Hiyo ni mstari wako wa 8:1.
Inasemaje? Wakamchukua Stefano,
Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo, alizikwa
wakafanyaje? Kumbe Stefano alifanyaje? Lakini mwenye alionekana mbinguni ni nani?
mwana wa Adamu.
Haya, mpatie. Huyo mwenye alionekana mbinguni ni mwana wa Adamu, si Stefano. Umeelewa mpaka hapo?
Haya sawa.
Sasa wacha nikuoneshe mwingine mwenye ako mbinguni, mwenye hakuonja mauti. Watu waendingi mbinguni kama wamekufa, wanaendanga mbinguni wakiwa hai. Sawa eh? Wafalme wa Kwanza 2:11, Wama wa Pili 2:11. Mtu akifa hakuna mwenye anaweza enda mbinguni. Huko kaburini hakunanga njia ya kupeleka watu mbinguni. Mtu ukifa unaongojea ufufuliwe ndio uweze kuenda mbinguni ama ufanye mambo mengine. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele, walipokuwa wakiendelea mbele, ndiyo
Ehe. Ati nini? Elia na Elisha ndio.
kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni.
Ehe. Kukatokea gari la moto na farasi wa moto, wakatenga Elia na Elisha. Ehe. Ati akafanyaje?
Eliya akapanda mbinguni, akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Ati akafanyaje? Ehe. Ya nini? Haya, mpatie. Huyu alienda pasipo kuonja mauti.
Ndio.
Sasa wenye wako mbinguni ni wenye wako hai, si waliokufa. Kaburini hakuna njia ya kwenda ya kupeleka watu mbinguni. Sasa yote wale wenye watafufuliwa ili waingie katika ufalme wa Mungu, wanaingia wakiwa hai, hawaingii kama wamekufa.
Haya. Nataka unielezee hapa basi, kwa sababu kama kuna siku ya mwisho, wakati kila wanasema watu wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya hukumu, na wale ambao walitenda mabaya watachomwa, na wale ambao walitenda haki wale wema
Yes. Watapewa uzima wa milele.
watapewa uzima wa milele. Basi ikiwa watu wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, je, huyu hawa ambao hawakukufa ambaye ni Noa na Eliya watakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu wakihukumu hawa ambao walikufa katika Kristo ama katika dhambi?
Hapo penye umesoma imesema Noa. Ama umetoa wapi Noa?
Naongelelea hawa ambao walienda mbinguni bila ya kufa. Hawa watajumuika na Mwenyezi Mungu kuhukumu hawa ambao watakuwa wamekufa katika Kristo ama katika dhambi?
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza inasemaje? Kama watahukumu ama watahukumu, si ni watakatifu wanapewa uzima wa milele.
Ndiyo.
Haya, mpatie Wakorintho wa kwanza 6:1.
Wakorintho wa kwanza 6:1.
Inasemaje?
Je, mtu wa kwenu akiwa hana dawa?
Je, Wakorintho wa kwanza 6:1.
2. Au hamjui ya kwamba
Inasemaje? Sasa Yesu anasema amjui ya kwamba watakatifu.
watakatifu watahukumu ulimwengu?
Haya, mpatie. Kumbe wenye watahukumu ni watakatifu na nani?
Na Mungu.
Watahukumu nini?
Ulimwengu.
Ni hivyo tu. Hata wewe saa hii ukikataa, kwanza wewe unaenda wapi? Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni mcha Mungu.
Wewe ni mcha Mungu?
Ndiyo.
Hata mimi ni mcha Mungu. Hata Muislamu mcha Mungu, hata Muhindi mcha Mungu, anaabudu sanamu na anamcha Mungu. Hiyo ni Mungu wake. Wewe unamcha Mungu kwa njia gani? Wa dini gani?
Mimi sina dini.
Hauna dini. Mtu mwenye hana dini anaitwaje?
Mimi nafuata yale maelezo ya Yesu ambayo anasema tujifunze kwake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Sasa unajifunza kwa Yesu kabisa.
Ndiyo. Ndio maana basi kama
Sasa unajifunza kwa Yesu, si ndio?
Ndiyo.
Ni kweli unajifunza kwa Yesu.
Ndiyo.
Sasa tukuuliza Yesu ako na dini utakubali?
Basi kama Yesu ako na dini, wewe uniambie.
Haya, sasa kwanza ukijifundisha kwa Yesu, kitu yenye nastahili unafanya ni hii.
Ndiyo.
Maana unajifundisha kwa Yesu. Kitabu cha Waebrania 10 mstari wake ni wa 25. Waibrania 10:25.
10:21 kitabu cha Waebrania inasema hivi:
10:25. Mtu mwenye anajifundisha kwa Yesu anastahili afanyaje?
wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine.
kama ilivyo desturi ya nani?
Ya wengine.
Haya, mpatie. Kumbe Yesu anasema tusiache kufanyaje?
Kukusanyika
Pamoja kama desturi ya wengi Sasa wewe unakusanyika wapi?
ya wengine.
Kanisani, msikitini ama kwa tembo?
Acha.
Jibu tu. Kanisani, msikitini ama kwa tembo? Kwa sababu mimi nakusanyika kanisani, Waislamu kwenye msikiti, na wewe? Jibu swali.
Mpatie huyu 32:12 Ayubu. 32:12 Ayubu. Wameshangaa ama 35:2.
32 32:15.
12 Ayubu inasemaje? Inasemaje?
Wameshangaa, hawajibu tena.
Wameshangaa. Mpatie microphone. Umeshangaa ujibu.
Angalia. Wacha nijenge swali lingine tuache na Wacha nijenge swali.
Kabla ya swali. Lazima tujue unaenda wapi. Hebu mpatie nikuoneshe. Mpe wewe nikuoneshe kidogo.
Neno lingine ambalo linafanya mimi nisiwe hata na dini ni kwa sababu Yesu mwenyewe anasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho Na kweli.
na kweli. Ni kweli kabisa.
Basi hata nikiwa na dini, nitangamane na wale ambao wanaenda kwenye dini, sijui kwenye mikutano, na tuabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli.
Sasa hiyo roho na kweli, hiyo kweli ambayo Yesu anasema tumwabudu katika roho na kweli ni nini?
bado itakuwa ni
Hiyo kweli ni nini?
Basi
haya, mpatie nikuoneshe.
Inasema hivi
17:17 inasemaje?
Watakase kwa ile kweli.
Watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Kumbe wale ambao wamekusanyika pamoja wako na kweli Wanamwabudu Mungu katika roho na nini?
na kweli. Na kweli.
Wako na neno la nani?
La Mungu.
Na wameambiwa wasiache kufanyaje?
Kukusanyika.
Haya, umpatie. Leo hii utakubali kwenda kusanyiko?
Siwezi kubali kwa sababu hata Mafarisayo waliunda mikutano na mikusanyiko kwa ajili ya kumshika Yesu Kristo.
Sasa wacha nikupatie hiyo hiyo andiko, sawa eh?
Aye.
Yesu amesema tusiache kukusanyika.
Ndiyo.
Sasa ungestahili tuulize hawa ambao wanakusanyika ni Mafarisayo ama ni akina nani? Sawa eh? Sasa hawa ambao wanakusanyika Mungu anawaambiaje 14:12 Ufunuo? Hii hapo ndio unastahili uingie kwenye kusanyiko, si ya Mafarisayo, ya watakatifu wa cha Mungu. Kwa sababu ukikataa umekataa njia ya kweli. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi. 14:12.
Ndio.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Sasa hao watakatifu ambao wanakusanyika wanafanyaje?
Hawa wasishikao amri za Mungu.
Hao wanashika amri za Mungu Haya, umpatie.
na imani ya Yesu.
Kumbe kuna watakatifu ambao wanakusanyika. Haya, microphone yako.
Ndio.
Watakatifu ambao wanafanyaje? Wanakusanyika, si ndio eh?
Ndio.
Katika mkusanyiko wanafundishana amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Mungu.
Imani ya Yesu, sawa eh?
Ndio.
Wanamwamini Halafu baada ya kumwamini Yesu wanatii amri za nani?
Yesu. Wanatii amri
za Mwenyezi Mungu, si ndio eh?
Ndio.
Sasa wewe unamwamini Yesu aje? Wewe unamwamini Yesu?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
hata Unamwamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Asante.
Haya. Huyo huyo Yesu huyo huyo akasema na uzima wa milele ni huu. Muamini ye, muamini.
17:3, wacha tukusaidie. Na huu ndio uzima.
Ndio.
Ya kwamba wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ndio uzima. Umjue Mungu na umjue Yesu.
So kwa amri ambazo Mungu alitoa na amri ambazo pia Yesu alitoa, sijaona mahali ambapo Yesu amesema tujikusanye katika dini ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu.
Sasa iko hivi.
Ndio.
Katika amri za Mungu, Amri ya Mungu inasema ya kwanza, Usiwe na miungu.
Ndio. Ndio. Haya.
Si ni kweli?
Ndio.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu.
Ndio.
Si ni kweli eh?
Ndio.
Amri ya tatu inasema usitaje jina la nani? La Bwana Mungu wako.
Ndio.
Amri ya nne inasema ukumbuke nini? Ukumbuke nini?
Sabato.
Ukumbuke siku ya saba.
Ndio.
Sasa hiyo siku ya Sabato ambayo Mungu anasema mkumbuke, walikuwa wanafanya nini? Mpe huyu nikuoneshe 23 mstari wake ni wa 3 Walawi. 23:3 Walawi. Alafu kama kuna mwingine mwenye ako na swali akae hapo. Inasemaje 23:3 Walawi?
Kitabu cha mambo ya Walawi.
Inasemaje?
23
3 inasemaje?
Imefika, inasema hivi.
Ndio.
Mtaifanya kazi siku sita.
Kumbe Mungu alikuwa Wayahudi watafanya kazi siku sita, lakini siku ya Sabato
lakini siku ya saba, ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ni sabato ya kustarehe kabisa.
Kusanyiko takatifu.
Ati nini?
Kusanyiko takatifu.
Rudia tena.
Kusanyiko takatifu.
Kumbe Sabato tunakusanyika Aya, mpatie microphone.
Kusanyika.
Mungu amesema hiyo siku ya Sabato ndio utii amri yake, mnaenda kusanyiko.
Kusanyiko la kufanya nini?
Ya watakatifu.
Kufanya nini?
Kufanya nini?
Ndio.
Mpe huyu Wakolosai 3:16.
Wakolosai 3:16 inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Inasemaje? Wanafanya nini? Nini? Kumbe wanapokusanyika neno la Kristo likae kwa wingi ndani yao, kwanza kwa hekima yote, Kumbe wanapokusanyika wanafanyaje?
katika hekima yote, mkifundishana. Wanafundishana na kuonyana.
Alafu kumbe wanapokusanyika pia wanafanyaje?
Wanaonyana.
Endelea chini.
Inaendelea kusema kwa zaburi na nyimbo.
Na kwa zaburi Kumbe wanapokusanyika wanafundishana, wanaonyana na kufanyaje?
Na nyimbo na tenzi za rohoni.
Na Haya, mpatie. Hiyo ndio sababu ya kukusanyika. Wanaenda wanajifunza, wanaonyana, wanaimba. Hiyo ndio kazi ya kukusanyika. Uko tayari kwenda kusanyiko hiyo?
Acha niulize swali
Kidogo tu. Kwanza unakubali hapo?
Siwezi.
Huwezi kubali.
Siwezi kubali kwa sababu siku ya kiyama wanasema kila mtu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na utahukumiwa sawia na matendo yako.
Haya, mpatie huyu.
Kwa sababu hata hiyo kusanyiko ambalo nitakuwa ndani bado halitanisaidia kwa lolote.
Haya, mpatie huyu. Waibrania 10:10-25 inasemaje? Hiyo ukikataa umekataa kila kitu.
Waibrania
25 inasemaje?
25.
Sasa huyu Yesu mwenye anasema kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake siku ya hukumu, ndio usije ukahukumiwa, unastahili ufanyaje? Soma andiko inasemaje?
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Ati Yesu anasemaje?
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Haya, umpatie. Kumbe huyu Yesu mwenye atahukumu watu wote siku ya kiyama anasemaje? Microphone yako siweke kwa mdomo. Yesu anasemaje? Rudia andiko.
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Ati Yesu amesemaje?
Tusiache kukusanyika pamoja.
Haya, mpatie mic. Yesu amesemaje?
Tusiwache.
Kufanyaje? Siweke microphone kwa mdomo. Tusiache kufanyaje?
Tusiache.
Tusiache kufanyaje?
Kukusanyika.
Na umeacha kufanya nini?
Kukusanyika.
Kwa hivyo umeenda kinyume na nani?
Hata Yesu mwenyewe alisema hajakuja kutangua Torati, ili kutimiliza.
Sasa Torati inasemaje? Mpe huyu nikuoneshe. 23:3 Walawi. Torati hii ambayo Yesu hakuja kuitangua anasema nini? Soma andiko inasemaje?
23:3 kitabu cha Walawi. Inasema hivi, mtafanya kazi siku sita,
Siku Kumbe Mungu amekwambia kazi sifanya siku sita, lakini nini?
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Lakini siku ya saba alafu Alafu Ati nini?
Kusanyiko. Kusanyiko.
Ati nini?
Kusanyiko.
Hiyo ni kitabu gani unasoma?
Torati ya Musa.
nani?
Ya Musa.
Torati ya Musa, si ndiye?
Ndio.
Kumbe Yesu hakuja kuondoa nini?
Torati.
Ndio unaona katika Agano Jipya anasema tusiache kufanyaje?
Kukusanyika.
Kama wengine walivyofanyaje?
Kama vile wengine walivyokusanyika.
Haya, mpatie. Wewe uko tayari kwa hiyo maneno?
Siku ambayo umesema ni ya sita ya kustarehe na kukusanyika. Hii ndio siku ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliponya yule mtu ambaye alikuwa hajiwezi. Je, hiyo kazi yenye Yesu alifanya, alikuwa amestarehe, alikuwa kwa mkusanyiko ama alikuwa anafanya kazi?
Sasa kuponya mtu siku ya saba ya pumziko si makosa. Kwa sababu hata Yesu wakati aliponya mtu alikuwa anatoka ibada, akakutana na mtu mwenye hawezi akamponya. Kuponya mtu si kosa, unaona eh? Tena unamtoa kwenye shida. Sasa ukisha kumtoa kwenye shida unamuingisha kwenye starehe. Akiwa ni mgonjwa unamtoa kwenye shida ya ugonjwa. Akiwa kama ni mlemavu, maana Yesu aliponya watu wengi sana. Sasa Yesu akikuponya anakutoa kwenye shida, sawa eh? Tofauti na kazi yenye unaenda kulima. Wakati unapoenda kwa shamba, unaenda lima, hiyo ni kazi yenye unafanya. Unaona eh? Lakini kuponya mtu, hiyo ni kazi ya Mungu. Sasa Yesu alipoponya mtu siku ya saba, sasa huyu Yesu anakuambia pia mkusanyike. Ndio unaona hiyo siku alipata mtu mwenye hawezi. Luka 4:16 na 17 inasemaje?
Luka 4 inasema hivi.
16 17 Inasemaje?
Kitabu ni cha Luka 4:16.
Hey, Inasemaje?
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome.
Hapo ndio akaingia wapi? Alafu tabia yake anaingia kule 17 inasemaje?
17.
Ndio.
Akapewa chuo Cha nabii Isaia.
cha nani? Alafu akatafuta.
akakifungua Akatafuta mahali palipoandikwa Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
nini? ili Kumbe hapo ndani kulikuwa na watu nini?
Maskini.
Alafu Yesu akaingia ndani akahubiria Alafu kufanyaje?
habari njema. amenituma Kuwatangazia Wafungwa.
nini? Ati Kumbe hapo ndani kulikuwa na nini?
wafungwa.
Wafungwa.
Kumbe siku ya Sabato tunastahili kuwatangazia na tunatangazia maskini habari njema.
Waliofungwa Habari njema.
Maliza andiko.
Na vipofu.
Na nini?
Na vipofu.
Kumbe hata Sabato inastahili kufungua Kwa sababu nani alifanya?
Vipofu. Yesu.
11:29 Mathayo.
11:21 kitabu cha Mathayo.
11:29 Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu anasema, jitieni nira yangu.
Tujitie nira ya Yesu.
Mjifunze kwangu.
Tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Kumbe tunastahili tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu alifanya miujiza siku ya nini?
Ya Sabato.
Na akakusanyika siku ya nini?
Sabato.
Haya, mpatie microphone. Wewe unajifunza kwa Yesu?
Ndio.
Yesu alienda kusanyiko, unakubali unakataa?
Nakubali.
Na wewe pia utakubali kwenda kwenye kusanyiko?
Naomba nikuulize swali.
Kabla hujauliza swali, utakubali? Ujue, hebu mpatie huyu kitu. Yohana 3:17 inasemaje?
Yohana 3:17.
Inasemaje?
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana
3:17.
3:17.
Inasemaje?
Nimefika.
Ama 16 inasemaje?
16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kila mtu amwaminie Asipotee, awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii ili asifanyaje? Bali
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu Uokolewe katika yeye.
ndio ufanyaje? 18.
18. Amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye Hahukumiwi.
Asiyemwamini, Asiyeamini Amekwisha kuhukumiwa.
Ati nini? Asa atafanyaje? Haya, mpatie. Unaamini maneno ya Yesu? Unaamini maneno ya Yesu?
Pastor,
Kidogo tu hapo. Unaamini maneno ya Yesu?
Pastor, wacha kuweka mitego mingi. Ngoja nikuulize swali kulingana na mada ambayo tulikuwa nayo.
Haya, uliza.
Haya.
Hiyo kwanza umekataa kuamini. Sasa mimi ninaongea na mtu mwenye amini. Sawa, ongea.
Haya.
Ndio.
Kuna huyu mfalme wa Israeli ambaye alitaka kupata ujumbe fulani kuhusu jinsi atakavyoendesha Israeli.
Ndio. Anaitwa Solomon, Mambo ya Nyakati.
Na akauliza atapata ushauri kutoka kwa nani ili aweze kuendesha hii Israeli vizuri. Akaambiwa kuna mchawi fulani ambaye anaweza msaidia kumfufua Samueli ili aje ampatie habari kuhusu jinsi atakavyoendesha Israeli.
Ndio.
So kulingana na ile statement yako ya kwanza, mtu ambaye yuko kaburini hana manufaa yote kwa yule ambaye yuko hai. Huyu mganga alienda makaburini kumfufua Samueli ili amueleze habari za huyu mfalme atakavyoiendesha Israeli. Ilikuja kujaje ikawa hivyo?
Haya, Wafalme 18 ndio unasema.
Ni kitabu cha Samueli.
Samueli 18 28 inasema
28. Inasema hivi. Nianzie mstari wa ngapi?
Hapo tu.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
Huyu Samueli alikuwa amekufa
Nao Waisraeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe.
ndio alafu
Tena Sauli alikuwa ameondolea mbali hao wenye pepo ya utambuzi.
Tena Sauli ameondolewa mbali Kumbe hawa walikuwa na pepo ya nini?
Ya utambuzi.
Hawa ni watu wachawi, sawa?
Wachawi katika nchi.
Hawa ni wachawi walikuwa na pepo ya utambuzi, sawa? Sasa mtambuzi anaweza fanya jambo lolote, mchawi anaweza fanya jambo lolote. Sasa huyu mchawi baada ya Samueli Sauli Mungu kumwacha, badala atafute mashauri kwa Mungu akatafuta kwa wachawi. Sasa alipotafuta kwa wachawi, baada ya kutafuta kwa wachawi, ule mchawi akaenda kaburini akamwamushia Samueli, lakini si wa kweli, maana mchawi hawezi amusha mtu wa Mungu, lakini mchawi ana uwezo wa kufanya ishara. Sasa ishara yenye alifanya ni kubadilisha, unaona? Si kwamba Samueli wa kweli alitoka. Sasa huyu mchawi ameenda kufanya miujiza na ishara. Sasa Mungu alikuwa amwambiaje Waisraeli 18:10 Kumbukumbu la Torati? Mungu alikuwa amepiga marufuku, msitafute wachawi, msitafute waganga na watu ambao wanaitwa watambuzi, kwa sababu watawaambia jambo. Na sasa nawaambia 99% ya makanisa wenye wanaongoza ni wachawi.
Lakini watu hawajuingi. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi.
Mungu sasa alikuwa amekataza Waisraeli, akasemaje?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:10.
Ehe.
Asionekane kwako
Mungu sasa anaambia hawa, mtu asionekane kwako,
mtu apitishaye mwanawe au binti yake
mtu anayepitisha mwanao au binti yake kwa moto, lakini tena asionekane mtu, mtu mwenye anatazama mbao, wala mtu ama mtu mwenye kutambua kutazama nyakati mabaya, ati wala mwenye kufanyaje?
kati ya moto, wala asionekana mtu atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati mabaya, wala mwenye kubashiri, Kubashiri, wala msihiri.
Ehe, ndio. Kumbe Mungu alikuwa amekataza msitafute watu wenye wanabashiri.
Wanabashiri
Wala ukitafuta mtu mwenye bashiri atakupotea.
atakupoteza.
Sauli alitafuta nani?
Alitafuta mtambuzi.
Mtambuzi. Ndio naona Mungu alikataa. Huyu alitafuta mtambuzi, Mungu akakataa. Mungu hakukubali. Mpatie microphone. Mungu hakukubali, lakini alitafuta mtambuzi kinyume na Biblia. Sasa wewe uko tayari kutafuta Mungu ama mtambuzi?
Na Mungu.
La Mungu, eh? Sasa ukitafuta Mungu unastahili umtafuta aje? Ha?
Sasa God ni kumtafuta kwa maombi tu.
Ati si za God ndio nini? Ujue mpatie 11, Wakorintho wa kwanza 7:11. Ujue amekosea kusema hivyo kwa sababu gani? Wakorintho wa kwanza 7:11.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 7:11.
Ehe.
Inasema lakini ikiwa ameachana.
Lakini Wakorintho 11:7.
Wakorintho
Wa kwanza 11:7.
11:7, asante.
Ehe.
Barikiwa.
Inasemaje?
Kwa maana kweli haipasi mwanamume Kufunikwa kichwa.
Kwa maana kweli kufanyaje? Toa hiyo kofia ndio useme tena sa God. Unaona? Sasa mpatie mwingine mwenye maswali. Muamkie mwingine kama ako na swali. Kwa sababu wewe mtu wa sa God, sa God sijui nini. Ayubu 21, 22, 21. Mungu anasemaje? Soma andiko inasemaje?
Ayubu
22, 21.
Ayubu 21.
22, 21.
Inasema hivi.
Inasemaje?
21, 21.
22, 21.
Mjue sana Mungu
Sasa Mungu anasema umjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema Kumbe inastahili tumjue nani?
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mungu sana.
Lakini sasa ulimwengu sasa umekataa kumjua Mungu. Dunia leo imekataa kumjua Mungu. Ndio kwa sababu dunia imekataa kumjua Mungu, ndio unaona hata leo hii watu wamekataa kufanyia Mungu ibada ya kweli. Sasa hii watu wanatafuta wachawi, wanatafuta waganga wawafanyie ibada. Katika Biblia hakuna nabii, hakuna mtume mwenye alitafuta mtu amuongoze kwenye ibada. Wote walijua jinsi ya kumwabudu Mungu. Ndiposa hakuna siku utapata ati Petro alitafuta mtu ati sasa amuombee ama amfanyie nini. No, hakuna Mkristo kama hiyo. Lakini Wakristo wa saa hii wamekosa kumjua Mungu, wanatafuta manabii wawafanyie miujiza, wanatafuta wachungaji wawafanyie miujiza. Na hao wachungaji zamani walitumia mitungi, sasa hivi wanatumia kitu ambacho inayo Biblia. Sasa wamejibadilisha, mfumo wenye walikuwa wanatumia zamani ni tofauti. Na nawaambia saa hii 99% ya makanisa wenye wanaongoza leo hii ni wachawi pasipo kujua. Watu wakaita watu wa Mungu na ni wachawi. Sasa sikiliza, kulikuweko na mchawi moja ndani ya Biblia. Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume 8:9. Huyu mchawi alikuwa amedanganya Samaria mzima, amedanganya watu kwa uchawi wake. Watu walipomwona akifanya uchawi, tunaambia watoto wa mama waliamini huyu ni mtu wa Mungu, lakini Mungu akimwangalia anamuona ni mchawi. Soma andiko inasemaje?
Na mtu mmoja jina lake Simeoni,
Na mtu mmoja, huyu mtu alikuwa anaitwa Simeoni.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, Akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu
Hapo kwanza ati alikuwa nini? Ehe, katika mji ule akiwashangaza watu Adilishe wa betri wa taifa wa Samaria, akisemaje?
wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa mbele ni mtu mkuu.
Yeye alikuwa anasema mimi ni mtu mkuu.
Watu wote wakamsikiliza,
Watu wote wakamsikiliza huyu mchawi,
tangu mdogo hata mkubwa,
tangu mdogo hadi mkubwa, wakisemaje?
wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu wa ule mkuu,
Ati huyu mtu, kumbe watu wanasema huyu mtu ni mtu wa nani?
wa Mungu,
Tena anafanya uwezo kuu wa nani?
wa Mungu.
Lakini Mungu akimwona anamuona yeye ni nani?
Mchawi.
Lakini watu wanamuona yeye ni nani?
Mchawi, nabii wa Mungu, mtu wa Mungu, mchawi, nabii wa Mungu.
Nabii wa nani? Wanamuona ni mtu wa Mungu, lakini Mungu akimwona ni nani? Lakini watu wanamuona ni nani? Ni nabii wa nani? Sasa hiyo ndio sahihi. Watu sahihi wanaona manabii wanadhania ni manabii wa Mungu, lakini Mungu akiwaona anaona ni wachawi. Sahihi manabii matapeli wametokea, watu wanasema ni nabii wa Mungu. Ndio unaona sahihi nabii anafagiliwa barabara, analindwa na polisi. Watu wakisema the mightiest prophet, manabii wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu akiwa mbinguni anamuona ni mchawi, lakini watu wanaona ni nabii wa Mungu. Sasa huyu nabii wa uongo ambaye ni mchawi alikuwa amedanganya watu. Sasa Yesu naye anasemaje? Marko 13:22. Yesu anasema hao wachawi ambao ni manabii wa uongo watadanganya wengi. Sasa hii watu wamedanganyika, wamedanganywa na wachawi ambao wamefanya miujiza wakitafuta faida kutoka kwenyu. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi 3:22 Marko.
Ndio.
Kwa maana ndiyo, kwa maana watatokea makristo wa uongo
13:22. Inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kufanyaje?
na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule,
Hata na nani? Kumbe saa hii hao manabii wanadanganya mpaka nani?
yamkini hata wateule,
Nao wateule wanasema ni mtu wa nani?
mtu wa Mungu,
Kumbe wamedanganywa, wanapoona wachawi wanasema ni watu wa nani?
wa Mungu,
Lakini Mungu akiona anasema ni nani?
ni mchawi.
Ndio saa hii watu wanasema manabii wa Mungu, kumbe ni wachawi. Wamefungua makanisa, mabranches zimejaa kila mahali, kumbe ni wachawi wamejibadilisha, wamekaa kana kwamba ni manabii wa Mungu, wamevaa ngozi ya kondoo. Kwa sababu gani? 7:15 kitabu cha Mathayo 7:15, Mungu anasemaje?
7
Wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao huwezi kujua kama ni mbwa mwitu. Soma andiko inasemaje?
inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaokujia ati wamevaa nini? Lakini ndani ni nini? Kumbe ndani ni nini?
Mbwa mwitu, mwitu, kondoo,
Kumbe ndani yao ni mbwa nini? Lakini nje ni nani? Wamedanganya mpaka wateule, kuna kumbe ni mbwa mwitu.
wateule, mbwa mwitu.
Sasa hao mbwa wanakulaje watu? Wanakulaje watu? Wanakula watu kwa kuwadanganya ya kwamba mimi nafanya miujiza, lakini anapata faida. Matendo ya Mitume 8, huyo mchawi. Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 10 nasemaje?
8:10. Watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa,
Watu wakimsikiliza huyu mchawi, watu walikuwa wanasikiliza tangu mdogo hadi mkubwa, wakisemaje?
wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu.
Mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza Mstari wake ni wa 17 inasemaje?
17 inaendelea kusema, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndipo Sasa hao ni Petro wanahubiri, wakawekea watu mikono wakapokea Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Alafu
Hata Simoni alipoona ya kuwa
huyu mchawi alipoona ya kuwa
watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume,
watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume,
akataka kwao fedha akisema,
akataka kwao akataka kuwapa fedha akisema, nipeni mimi Kumbe wachawi wanapenda pesa ndio wapate nini?
nipeni na mimi uwezo huu.
Uwezo, si ndio?
Uwezo, ndio.
Wanapenda nini?
Pesa, uwezo.
Ndio wapate nini? Mstari wake ni wa 20 inasemaje?
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali
Wakamwambia huyu mchawi, pesa yako wewe mchawi. Kumbe wachawi wanatumia pesa kudanganya nini?
wanadamu,
Wanatumia pesa kudanganya watu. Ndio unaona saa hii wamefungua makanisa, wanauzia watu nini?
kifagio.
Wanauzia watu kifagio, wanauzia watu maji, wanauzia watu vitambaa. Hawa ni wachawi. Ukiona kanisa mchungaji anauza maji ya upako, huyo ni mchawi. Ukiona kanisa mchungaji anauza kitambaa, Mungu anaita ni mchawi, kwa sababu katika kitambaa hiyo anatumia faida kupata kwenyu. Lakini Mungu alisemaje? Mathayo 8:10, 18, Mathayo 10 mstari wa 8. Mungu anasema watu wa Mungu hawatauza vitu. Sasa kanisani Watu wanauziwa maji, watu wanauziwa vitambaa, watu wanauziwa ati mafuta ya upako. Hii ni mafuta ya upako, ukipaka kiatu ya mzee inameremeta, shida inaisha. Mungu naye anasemaje?
Pozeni wagonjwa.
Sasa Yesu anatumana, alafu
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
ndio toeni pepo, tumepata bure, ati tufanyaje?
Mmepata bure, toeni bure, toeni bure.
Lakini sasa wanauza nini?
Kitambaa, maji, maji
Tena wanauza nini? Tena wanauza nini? Wanauza maji na mafuta ya nini?
ya upako, matapeli,
Kumbe hao ni matapeli. Mungu anasema ameita hapo nani?
wachawi,
Wanaitwa wachawi, sawa eh? Wamefungua makanisa, kumbe ni wachawi na watu wajui. Ndio unaona ukienda kwa mchawi anakuambia leta kuku. Sasa hii wachawi wanakuambia chukua kitambaa. Mchawi anakuambia chukua mafuta. Alafu watu wanasema ni mtu wa Mungu.
mtu wa Mungu.
Sasa hii watu Trans Nzoia wanapanda basi wanaenda Mombasa kununua mafuta. Wanapanda basi kwenda kununua maji. Kumbe Mungu anasema ni nani?
Ni wachawi.
Ni wachawi. Kwa sababu gani? Watu wamelewa kwa mafundisho ya wachawi, si kwa pombe. Isaya 29:9. Mungu anasema ulimwengu umelewa, watu wamelewa kwa sababu wamekataa mafundisho ya kweli ya Yesu. Sasa wamepokea ulevi wa mafundisho ya uongo, ndiposa Mungu anasema wamelewa. Ukiona mtu ananunua kitambaa ni mlevi. Ukiona mtu ananunua maji ni mlevi. Ukiona mtu ananunua mafuta ya upako ni mlevi. Sasa hii ulevi ambaye amekunyishwa, nani alimkunyishwa? Soma andiko inasemaje?
Ngojeni mstaajabu,
Sasa Mungu anachungulia mbinguni anasema watu ngojeni mstaajabu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa, wala si kwa mvinyo,
Watu wanafanya anasa na watu wamekuwa vipofu. Ati watu wamelewa, kumbe si mvinyo ndio imewalewesha, wamewayawaya, kumbe hawajalewa kwa sababu ya kileo.
wamewawaya, wala si kwa sababu ya kileo. Ndiyo,
Unaona saa hii watu wamelewa, lakini si pombe. Unajua hata afadhali mlevi mwenye anaenda Falkland anaitisha glass ya chang'aa anakunywa, akikunywa afadhali huyo mlevi kuliko mlevi wa kanisa. Mlevi mwenye anakunywa chang'aa unaweza mwambie pokea Yesu abadilike, huyo mtu awache glasi ya chang'aa. Lakini mlevi mwenye ameuziwa kitambaa, saa hii ukimwambia wacha kitambaa ya Ezekiel, unadhani atawacha? Kwa sababu amelewa. Ukimwambia wacha chupa ya mafuta, watu leo hii wamebeba mafuta kwenye mifuko zao, wanasema ni mafuta ya upako. Hata afadhali mtu mlevi, afadhali hata mtu mwenye anabeba sigara kwa mfuko, kwa sababu ukimwambia finya hiyo sigara utupe, Yesu anakupenda atawacha, kuliko mlevi mwenye amebeba mafuta ya upako kanisani. Watu saa hii hawataki maombi. Saa hii watu hawafanyi maombi kwa nyumba zao. Mtu anabeba mafuta ya upako akisafiri kwa gari anajipuliza pushu, unadhani ni marashi, kumbe ati anajikinga. Watu wamebeba uchawi. Unapata mtu anabeba maji, unadhania amenunua kwa duka, ati maji anakunywa, kumbe si maji ya kukunywa, ni maji ya kumlinda. Maana watu wameenda kwa waganga. Ndio naona Mungu alisema msitafute waganga, msitafute wachawi, kwa sababu watawadanganya. Na ni kweli wamedanganya, wamedanganya. Sasa angalia mifuko nyingi sasa wa Kristo, mtu amebeba kitambaa ya upako, unadhani ni ya kupangusa jasho, kumbe ni kitambaa ya upako. Maana wamedanganywa. Kanisa leo hii imechotwa na Mungu aliona. Timotheo wa pili ina mstari wake ni wa 3. Mungu anasema siku zinakuja watu watakataa ukweli. Kanisa leo hii imepoteza sifa. Hata angalia kanisani vile wanawake wanavaa, wako uchi na wananunua kitambaa, wako uchi wananunua maji, wako uchi wananunua kifagio. Kwa sababu gani? Walevi hao wachawi wamewadanganya. Soma andiko inasemaje?
inasema hivi Timotheo wa pili 4:3, maana utakuja wakati
Ndio. Ambao sasa wakati huu upo
watakapokataa mafundisho yenye uzima.
wamekataa. Hata mwingine jana alikuwa hapa anadanganya watu ati he he he, kiwete ametembea.
Amepona.
Ukimuuliza ako wapi? Ni uongo tu. Yaani sarakasi, watu wanadanganywa. Wewe uniambia ati kiwete atembee, jamani, tena utangazie watu kwa barabara. Huo ni uongo. Uliza Awori kiwete gani amepona, atolewe. Yaani kiwete mwenye amepona leo hii atolewe kwa ratiba ya viwete, kwa katiba ya nchi atolewe. Uwe nani? Wewe mwana kwa Citizen wakitangaza ati Awori ameponya kiwete moja, sasa kuanzia leo yeye asikule pesa ya kiwete. Umesikia wapi? Si ni uongo tu wanadanganya watu. Ni uongo. Kwa sababu gani? Watu wamekunywa elimu ya uongo wakao walevi. Hata waambie hawasikii. Soma andiko linasemaje?
Inasema hivi, inasema maana
Ndio.
Watajiepusha.
Wasisikie yaliyo kweli.
Ati watajiepusha wasikie nini?
Yaliyo kweli.
Saa hii, angalia, mikutano ilikuwa inahubiriwa hapa juzi. Watu wamehubiri neno, hakuna mwenye anakuja. Jana wakadanganya ati tulete viwete. Ndio watu wakakuja. Kwa sababu saa hii watu wanatafuta Biblia inasema watakataa Watakataa nini?
miujiza. kweli. Kweli.
Kweli ni nini? 17:17 Yohana.
Watakase kwa ile kweli.
Watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Kumbe watu wamekataa nini?
Kweli.
Ambayo ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Saa hii neno ikihubiriwa, hakuna mtu anasikiliza, wacha miujiza ikuje. Unasikia tu ngurumo ya miujiza.
Pokea.
Pokea.
Receive your miracle.
Uongo. Yaani mtu saa hii kanisani kuna pasta moja hapa anaitwa Fimbo wa Musa. Yaani siku ya Disemba ilikuwa ni sherehe. Akaita watu, akasema tunataka turuke mwaka. Inua simu, watu wakainua kwa kanisa simu. Tingiza simu yako, Safaricom inaenda kuachilia network na pesa 300,000 zinaingia kwa simu yako. Watu wakaanza kutingiza simu, wakatingiza, wakatingiza, wakatingiza. Watu wakijua wanatoka kanisani na 300,000. Walipotoka kanisani, Hata wanadhania ati watu wa Safaricom wamekaa mahali wakitumia watu pesa bure.
hakuna. Na ni kanisani.
Na ni kwa kanisa ndani. Mwingine amekujia juzi hapa Nairobi. Ameenda kwa garage, akanunua ufunguo ile ambaye zimeharibika. Akaja akaambia watu, hii ni ufunguo ya baraka. Ukinunua shilingi 1,000, hii ufunguo Mungu ameniambia ukinunua 1000 unaenda kupata gari. Watu wakanunua, wakidhania kuna mtu mwenye alisahau gari. Wewe ni mtu asahau gari yake hata kama ni wazimu, wewe utaenda kuchukua? Wapi mtu anaweza sahau gari, wewe uende uchukue? Kama watu wa Mungu hawajakuwa wajinga, saa hii watu wanakimbishana na miujiza, wameacha kukimbishana na neno la Mungu. Kanisa ambayo inahubiri neno la kweli haina watu. Kanisa ambayo imejaa watu ni ya miujiza. Miujiza saa hii imejaa. Fanya miujiza. Saa hii tafuta, ukitaka saa hii kuwa tajiri, ndugu zangu, kama huna kazi, fungua kanisa. Tafuta viwete, tafuta watu wawili wajinga, mwanaume na mwanamke, mmoja ajifanye kiwete, mwingine ajifanye mwenye kuanguka. Mama, si unajua saa hii wamama ndio wanaanguka sana kanisani. Unasikia prrr, pa, pa. Mama, mama, sha, sha, sha. Uko na nini? Uko na shida gani? Sema haraka, sema haraka. Tafuta mama mmoja mjinga mwenye anafanya hivyo. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Watu wamekataa ukweli. Kanisa leo hii imekataa kweli. Kanisa leo hii imegeukia ukweli. Umeacha ukweli, wakaruhusu uongo. Ndio naona Mungu anasema, Matendo ya Mitume 28:26, wana masikio ya kusikia, lakini hawasikii. Sasa mimi nashangaa, mtu amesoma, ako na degree, ako na diploma, anaongea Kiingereza, praise the Lord, anaongea mpaka Kiingereza, lakini nabii amemdanganya. Nabii amemdanganya. Yaani mtu uache kwako, alafu nabii akudanganye ati mimi naponya watu, naponya kansa, naponya viwete, nifagilie barabara, alafu unafuata na umesoma. Si unaona hata elimu wewe mwenyewe ni mjinga tu, hujasoma. Na Mungu alisemaje? Soma andiko, inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Akasema.
Akasemaje?
Enenda kwa watu hawa.
Enenda kwa watu hawa.
Ukaambie.
Sasa Mungu anasema tuwaambie.
Kusikia mtasikia.
Kusikia mtasikia.
Wala hamtafahamu.
Ndio unapata saa hii tunahubiri, bado tu unaenda kwa nabii wa uongo.
Na kuona.
Kuna kuona.
Mtaona.
Na kuona mtaona.
Wala hamtatambua.
Lakini hamtatambua.
Kwa maana.
Kwa maana.
Mioyo ya watu hawa.
Mioyo ya watu hawa.
Imepumbaa.
Imepumbaa.
Na masikio yao.
Na masikio yao.
Ni mazito.
Ni mazito.
Ya kusikia.
Haisikii.
Na macho yao.
Na macho yao wanaona.
Yamefumba.
Lakini
wasije wakaona kwa macho yao.
Wasije wakaona kwa macho yao.
Na kusikia kwa masikio yao.
Na masikio yao haisikii.
Na kufahamu kwa mioyo yao.
Ndio.
Na kubadili nia zao.
Kumbe Mungu anasema kuona mtaona, kusikia mnasikia, lakini kubadilika ndio balaa. Saa hii watu kubadilika ngumu, kwa sababu watu wamekataa injili ya kweli. Sasa angalia saa hii kanisani, mama anaingia kwa kanisa na amevaa miniskirt. Na huyu nabii mwenye alimwambia nunua kitambaa ndiye ameruhusu aingie hivyo. Huyu nabii mwenye alimwambia pokea nyota yako ameruhusu hivyo. Amevaa miniskirt imetoshana na koti yangu. Alafu unasikia tu, "Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. There is something today in the ya, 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 ya." Kwa kanisa?
Wapi nduru ya Yesu?
Unasikia tu kwa kanisa, cheza kama umepigwa Sasa Mungu, haya machafuko yameingia wapi?
radi.
Nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu. Watu wanadansi wakiwa uchi.
Kanisa la Mungu limebadilisha maumbile. Chachi, kanisa leo hii haina sifa ya kuitwa tena kanisa. Kanisa imebadilisha, imeacha tabia, kanuni ya Mungu, imebadilisha maumbile. Saa hii dunia imebadilishwa na kanisa, badala kanisa ibadilishe dunia. Watu saa hii wamebadilishwa. Ndio naona Mungu anasema afadhali hata walevi, afadhali washerati, maana Yohana alipokuja akakemea watu dhambi, watu wa kanisa walimshika, wakapiga Yohana wakakataa. Lakini walevi waliposikia Yohana walitubu, watoza ushuru walinyenyekea. Lakini sasa watu wa kanisa unapatia mtu awache uori, atakuwa sawa? Ni rahisi?
Hapana, ni ngumu.
Si rahisi mtu awache kwenda kwa Ezekiel kununua kitambaa. Wewe unadhani ni mchezo? Lakini mwambie mlevi wacha sigara, wacha pombe, huyo mtu ni rahisi. Ndio unaona Yesu alipokuja kwa watu ambao ni wanyang'anyi walikubali, lakini watu wa kanisa walikataa. Wakolosai 2:23. Wakolosai 2:23. Mvuto wa dunia imebadilisha utukufu wa kanisa la Mungu. Watu lazima watubu, watu wabadilishe nia yao, kwa sababu Yesu anarudi mara ya pili. Soma andiko inasemaje?
Wakolosai 3 2:23.
23 inasemaje?
Mambo haya
Mambo haya ambayo inaonekana kwenye makanisa
yaonekana kana kwamba yana hekima
yanaonekana kana kwamba yako ni hekima katika namna za ibada Kumbe ibada imefanywaje?
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Wamejitungia,
Kumbe ibada leo hii watu wamefanyaje?
imetungwa
Lakini wamekataa ibada ya Mungu ya kweli.
ya kweli.
Ndio unaona sasa kanisani unapata mtu amefungua spika kama hizo, ameweka kokoro juu, alafu nasikia tu rapaka shandaraba yerebo shandaraba shandaraba yerebo bobo bobo bobo, hata anaongea kwa lugha.
Pokea baiskeli bila kodi.
Huo ni uchawi. Ukiona kanisa yenye anaongea hivyo ama mchana, hakuna nabii wala mtume mwenye alifanya sarakasi kama hizo. Hizo ni kuinda roho zenu. Nyinyi tayari mumeindwa, mumenaswa, mumewekwa kwenye mitego ya shetani na hamjui. Watu wamewekwa kwenye mitego, na mwenye amewaweka ni wachungaji matapeli. Kwa sababu gani? Sasa wanaangusha watu kanisani, tena wamama ndio wanaangusha, pokea. Lakini roho ya Mungu alipokuja ilishuka kwa watu wote. Sasa inashukanga kwa wamama peke yake. Huo ni utapeli. Kanisa la Mungu watu wako wao. Kanisa la Mungu liko na tabia yake, lakini tabia ya kanisa la Mungu limeachwa. Watu wanatenda dhambi, wanafanya zinaa, wanafanya ngono mpaka kanisani. Kwa sababu gani? Sifa ya kanisa tena haipo. Yesu anasema ameweka siku ya hukumu. Matendo ya Mitume 17:30. Mungu ameweka siku ya hukumu, atakaye hukumu dunia ambaye imekataa kubadilisha mwenendo. Hukumu inakuja ndugu zangu, dada zangu, hukumu ya Mungu inakuja. Badilisheni njia zenu. Asante. Tubuni dhambi zenu, acheni njia ambayo mnafuata. Wewe hata kama unaheshimu nabii, kuanzia leo hii heshimu Biblia. Kama unaheshimu mtume, kuanzia leo hii heshimu neno la Mungu. Usikubali kudanganywa na nabii kwa sababu ni nabii. Kubali maneno ya Yesu, Yesu akuokoe. Yesu anarudi mara ya pili. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi,
Ameweka siku ya hukumu, dunia yote itawekwa chini yake. Soma andiko inasemaje?
Inasema 17:26.
Ndio.
Naye aliyefanya kila taifa la wanadamu.
17:30.
30. Basi zamani zile za ujinga
Basi Mungu anasema zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kana hazioni,
wakati unacheza kwa dhambi, Mungu alijifanya kana kwamba huoni, lakini saa hii anakuagiza, wafanyeje?
bali sasa anaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Wa kila mahali Watubu. Unaona, Mungu anaagiza watu wote wa kila mahali watubu dhambi zao. Kwa sababu gani?
Kwa maana ameweka siku atakayehukumu walimwengu
Kwa maana Mungu ameweka siku atakaye hukumu dunia Unaona, Mungu ameweka siku ya hukumu.
kwa haki.
Kama wewe ni msharati, wachana na usharati. Kama ulikuwa umepiga hesabu kwenda laini moja kununua makahaba, wachana nao sahi. Kubali Yesu, tosheka na bibi yako, tosheka na mume wako, wachana na dhambi ndugu zangu. Siku ya kiyama inakuja. Wakati wa Nuhu, huyu mzee alihubiri akitengeneza safina, watu wakamdharau, wakamdhihaki. Wakati saa mvua iliponyesha siku 40 juu ya nchi, mbingu ikafunguka, ardhi ikapasuka. Hapo ndio kila mtu alitamani sauti ya Nuhu. Leo hii siku zinakuja mutatamani sauti ya Mungu. Amosi 8:11. Siku zinakuja mutatamani sauti, mutatamani neno, lakini masaa itakuwa imeisha. Sasa ndio nafasi yako, badilika, maana hujui chenye itakupata saa hii.
Aidha ni kifo ama Yesu akupate kama bado hujajiandaa. Wacha njia zako mbaya, mrudie Mungu, maana siku zinakuja. Wewe mwenye nguvu, mwenye sifa, wewe ambao unajidai uko na cheo, cheo chako siku ya kiyama itakuokoa. Pesa zako wewe mwenye pesa haitaweza kukuokoa. Kubali Yesu, tumikia Yesu ndani ya moyo wako, mruhusu naye akutawale, maana hakuna njia nyingine ya kufika mbinguni isipokuwa kwa Yesu, isipokuwa kwa Yesu peke yake ndiye atakaye tuweze kutufikisha mbinguni. Kwa sababu ya muda wetu umekuwa jioni, mimi ningewaambia tu, kama hujakubali Yesu, ndugu zangu, patieni Yesu maisha yenu. Kama hujamwamini Yesu, amini yeye leo hii, maana yeye anasema sifurahii hata mtu mmoja apotee, hata angependa mtu mmoja aweze kuangamia. Wakati unapoenda kunywa pombe unagaragara kwa mtaro, unafanya Yesu anakosa kuwa na amani. Wakati unapoenda kuzini, unafanya Yesu anahuzunika. Leo hii anakuhitaji kwa upole, anasema njoo mwanangu, mwenye umelemewa na mizigo ya dhambi, umelemewa na mizigo ya ulevi, ya usharati, umelemewa na udanganyifu, Yesu anakuita jioni ya leo, anasema achana na mambo haya, maana yeye yuko tayari kukupumzisha, yuko tayari kukupokea. Hata kama ulikuwa umerudi nyuma kwa imani, umeacha kanisa, ukakimbishana na dunia, ukakimbishana na mambo ya dunia, Yesu bado hajachoka. Wewe ndio unaweza choka, lakini Yesu hawezi kukuchoka. Anakuhitaji. Patie leo hii maisha yake, naye atakuokoa na atakubebea shida zako. Wacha tuweze kuomba. Huenda kama wewe ni mgonjwa, uko na shida ya namna yote, amini Mungu tunayemhubiri, tunayemtangaza, ambaye ni wa kweli, muamini naye atakutendea. Mwaka hii, wakati mwaka hii ambapo umeingia, kubali kwenda tembea na Mungu, kubali kutembea naye, naye atatembea na wewe. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunalitukuza sana na kulisifu jina lako kwa nafasi nzuri ambayo umeweza tupatia. Asante kwa sababu ya maonyo jioni ya leo. Na kuomba Bwana, wale wote ambao wamesikia neno hili, popote ambapo wamefikiwa, badilisha maisha yao, samehe kila mmoja dhambi zake, uweze kumgeuza na kuweza kumwandika majina yake kwenye kitabu cha uzima. Tunapoondoka mahali hapa, amani yako iweze kuwa juu ya kila mmoja. Tazama biashara zao za mikono, ukawafungulia njia mwaka hii waweze kutembea pamoja nawe. Tutakapoona yote yametendeka, sifa na utukufu utaweza kurejea. Wale ambao hizi vizuri ni wagonjwa, hawana amani katika ndoa zao, uweze kuwapa amani, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amina.
Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa sababu ya nafasi yetu.